Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much for tuning into my YouTube channel. Nawapenda sana tena zaidi guys. And now guys, tuko hapa sababu guys, by the look, mali ya mama Kafue ama ya baba Kafue inaweza patikana na itapatikana sababu kunaonekana kama the chief area si mtu wa kuchukua hongo, not unless aingililiwe na ushetani yenye itamsababisha aende akachukue hongo, sababu hapa kuna hongo. The reason as to why nasema hapa kuna hongo ni sababu huyu the assistant chief kunaonekana kuna pesa ambazo aliweza kupewa na huyu mwenye anaitwa Rose Muhando, mwenye sijui ni Muhando mgani. Sababu wakati amesikia hiyo kesi ni kama inataka kuingililiwa sana, amekaa it like analeta vunjo between him na huyu baba Steve. Then anarudi anasema hakuona baba Steve, aliona tu Rose Muhando. So hii ni deal yenye ilifanywa na watu wawili, yeye na Rose Muhando. Hapo ndipo anajifunga, sababu kama ni kusign, alikuwa anasainia nani na nani? Alikuwa na saini makaratasi ya nani na nani, ndio hii karatasi ikakuwa imeenda na baba Steve yenye ilisainiwa. So kwanza hapa anaonyeshana kuna hongo, anajiconfuse na anajinini, anajiuza yeye mwenyewe. Kuna hongo alipewa na Rose ndio aweze kusainia Rose hii makaratasi. Na hizi document wanaweza kuwa waliimba document wakaenda kuzichange River Road. Tunajua huwa zinachenjiwa. Wakuwa walienda River Road wakachange zile document kule. Na huyu baba Steve asipokuwa makini pia ama asipoongea ukweli aweze kufuatiliwa huyu Rose Muhando na akuwe very serious kwa huyu Rose Muhando, atalose tena, atalose tena. Na kama venye nilikuwa nimesema to the previous video that huyu baba Steve na huyu bibi wake mwenye ako na yeye sahi, hata huyu bibi si straight. Huyu bibi pia alikuwa amependa baba Steve sababu ya kuona hii mali, so yeye alikuwa pale ndio hata yeye aweze kupora hii mali. So hii mali inaporwa na watu kadhaa, ni watu wengi wanahitaji. Kitu ingine ambayo wanaweza kujifunga, hebu jaribuni kuangalia hii nini hii plot, na kunasemekana amesema ni shamba, sababu inaonekana ni plot yenye imebeba ploti tatu, that why iko shamba. Hebu angalia ploti tatu ambazo ziko town zikiuzwa 4 million. Hii 4 million kunasemekana 4 million ndio baba Kafue aliweza kuuzia huyu Rose Muhando, na yeye Rose Muhando akaweza kuuzia baba Steve 5 million. Nyumba ambazo ploti ambazo ziko town katikati, sababu tukiangalia mali yao watu wanaishi ni town. Ploti ambazo ziko town na imejengwa nyumba za ghorofa, na hata si nyumba ati inakaa nyumba mbaya, ni manyumba. Hizo nyumba pekee they are worth those 5 million. So unataka kutuambia baba Kafue alikuwa mjinga akauza nyumba pamoja na shamba 5 million? Hapa kuna kisungumkuti, hapa kuna kisungumkuti. Whereas bado hatujaweza kujua ni nani mwenye kuimba hizi document akapelekea huyu Rose Muhando, sababu hizi document hazikutoka kwa baba Kafue, kwa mikono ya baba Kafue, zilitoka kwa huyu Rose Muhando akaweza kumkabidhi Steve, baba Steve. So hapa ni lazima kwanza kuweze kujulikana nani mwenye kuimba hizi document, sababu sasa venye hii mambo inaenda inaonyeshana straight that hizi document ziliimbwa zikaweza kwenda kuchenjiwa majina, na ndipo hapa assistant chief alikuwa anatakikana kusign ndio hizi vitu zipite haraka haraka, sababu ameulizwa vizuri na chief, kwa nini huku ni ngoja? Na nafurahia venye huyu the chief area ana back na mama Kafue na ana back na ukweli that wewe my assistant unaweza kuwa kuna pesa ulipewa ndio ukakubali kusaini hii makaratasi. Na ni kweli hapa ni lazima kukuwe kuna pesa na si pesa kidogo. This is hundreds of money, either 100,000 or 50,000 ama even 200,000 ndio akubali kusign that hii shamba imeweza kutoka kule imefika kwa huyu. That what they were doing. But now ukweli uko karibu kujulikana. Tuna hope that shamba ya mama Kafue itapatikana, sababu ni vizuri kukaa mahali unajulikana, sababu the chief area amesema direct anajua the family Na anasema huyu baba Steve atoke ndio mama Kafue apate kwa kukaa. Si unaona huyu mzee anafikiria. Huyu mzee anafikiria. And hata mimi naweza sema hivyo. Lakini hapa huyu baba Steve huyu atalose hii mali na alilose ile ingine. Na badala kwanza aweze kufuatilia vitu vizuri, yeye alikuja tu akajibadika. Anasema alienda kwa board. Anasema alifanya search. Hizo search kwani zilifanywa wapi zenye zinaweza kuwa zilitoka haraka hivyo? Sababu kama ni kununua hii shamba na nini na nini, kutafutiwa nini, haiwezi kuwa ati this is 6 months hizo vitu zimekuwa zimeenda process na zikatolewa na wameenda kwa board wamefanya kila kitu, hata kama kulikuwa na pesa. That why chief alikuwa anatakikana, sababu kuna ukarabati ulikuwa pale na ni lazima ikuwe huyu the assistant chief alilipwa ndio saini yake iweze kupatikana pale. Na sasa hii mali ikiweza kupatikana, Mama Kafue, kaa kwa mboma yako, ulinde mali yako. Hata kama unaweza kuwa utaki yule mwanaume, lakini kaa pale ulinde mali yako. Guys, kuna mboma mtu atokangi. Kuna mboma hazitokangi hivyo kwa urahisi. Eh? Unatoka kwa mboma unaacha mali ndio hiyo imeuzwa. Kuna mboma hazitokangi kwa urahisi, unakaa pale. Unasema huyu sababu naona uwe umezeeka, acha nilinde hii mali at least watoto wangu waweze kupata chenye ni chao. So guys, tuombe Mungu, tuzidi kuomba Mungu Mama Kafue apate haki yake. Na tena najiuliza, hawa wazazi kwani hawako in good terms na watoto? Kafue alienda wapi? Huyo mwingine sijui anaitwa nani, yako wapi? Susan na yeye ni huyo tuliona hapo amekuja sijui kama nini. What do you think guys about this? Ama kwanza tunyamazie ili tukuje kuliongea baadaye. Anyway guys, nawapenda sana tena zaidi. Continue viewing, continue subscribing. I love you so much, I love you so much, I love you so much. Bye, we meet to the next video.